Mbona kama hauko sawa? Kuna jambo naliona kwako haliko sawa, alafu unataka kunificha.
Hapana mjomba, ni homa tu la kawaida.
Uliko kuwa wewe, mimi nimepita huko. Hauna haja ya kunificha.
Mjomba, ila nakuomba unisamehe kwa sababu nilichokifanya bila shaka ni makosa, lakini mimi sijategemea kama itakuwa hivi.
Wewe vipi sasa? Mbona kila siku unanipita tu hivi, utanipa jibu, utanipa jibu. Au kwa sababu unaniona mchizi nimefall in love nini?
Sio kwamba mimi nakuzungusha, lakini mimi naogopa.
Unaogopa? Sasa unachokiogopa nini mtu mzima wewe? Afu sikia, mimi nang'ata huku napuliza, wewe si maumivu wa nini? Sio nielewa.
Naogopa kwa sababu mimi sijawahi kufanya hivyo vitu.
Sasa ndo nawahi kwangu. Yeye mimi nafanya vitu vinakuwa baridi. Sawa mtu.
Safi.
Ni mkaka mmoja hivi wa mjini amekuja huku kijijini.
Alipaswa apige hodi, lakini ameingia kwenye himaya yangu pasi na ruksa yangu. Utanipeleka.
Nimekuelewa mjomba wangu, ila pia naomba unisamehe.
Nenda kapumzike.
Sawa mjomba.
Unajua ni mtoto mkali eh? Afu unatakiwa kuwa na watu kama sisi. Watu fulani hivi. Si unaelewa? Hatunaga baya. Wache.
Sawa basi, acha mimi niwahi, maana naelekea kisimani. Maana si unajua mama yangu mimi mkali.
Come on. Wazazi wakali. Lakini sawa. Acha nikupe huo muda basi.
Basi sawa, siku nyingine.
Ah. Mtoto umefunga miguu au sio? Poa vipi kwani?
Mjomba, huyu ndo mhusika mwenyewe.
Vipi kwani hapa mzee?
Unamfahamu?
Ah, usinamfahamu usi Aisha?
Ni mjamzito.
Wewe. Hizo dharau ujue. Kwa kama mjamzito mimi nifanye nini?
Ukilima shamba siku zote unatarajia kupata mavuno mazuri. Mavuno yako hayo.
Ah wewe, hizo dharau mzee, nisikilize mjumbe, nisikilize. Mimi nikajua ulivyopewa uongozi basi utakuwa na akili timamu. Kumbe wewe mzee mwenyewe ile digili chali au sio? Wewe sikiliza. Wewe si nimekupangilia misondo ya Aisha. Hapa ukija ni midinyo tu au sio?
Hebu kuwa na heshima basi kidogo.
Ah, dharau, unaniletea nzi mtaani, unaniletea kijiji zesheni. Wewe nishakupangilia misondo, ukija hapa ni midinyo na lala mbele. Mimi mwenyewe maisha yangu kaa yani kaa kunguni sieleweki. Umeona hapa kitaa?
Hapa mimi nimekuja tu kufanya michongo yangu afu nilale mbe. Hasa majukumu ya mimba, mimba nini mimba?
Rafiki yangu, mbona jana sikukuona kanisani?
He, kumbe mwenzangu ulienda.
Nilienda lakini dada alinikataza, nikatoroka tu nikaenda mara moja.
Yo, hongera sana. Mwenzako mimi nilikuwa nishajiandaa kabisa ili kuelekea kanisani, lakini mama alinizuia kabisa. Yaani nachanganyikiwa sana. Sielewi nini nifanye. Kama unavyojua, kakaangu amepotea na tunazidi kumtafuta lakini hatujampata. Kinachonichanganya zaidi, nimemwambia mama twende hata kwenye maombi, yaani ndo hataki kusikia kabisa. Ndo kitu kinachonichanganya zaidi, yaani sielewi.
Safi sana. Lakini unafikiri ni rahisi kuuzuia upepo ingali haujui unakotoka?
Unajua mjumbe, mimi nakuheshimu. Yaani nakuheshimu, yaani nakuchukulia wewe ni mtu una wazifa. Sasa michongo kama hii ndo nini? Hizo dharau.
Mpo wangu, nimevuliwa nguo na mbele yako ukiwepo. Basi sawa, mimi nitamalizana naye tu, wala isikupe tabu hiyo. Itakukuta kilichomkuta kuku kishingo. Kwio kwio kwio.
Jichekeche bana, jichenge. Mimi sina ugali wa kulisha kijiji mimi. Hapo Aisha wewe.
Nimeipenda show yako
Au sio umependa eh? Digili chali au sio? Oya, huyo Aisha anajua. Mimi ni mzee wa misumari tu hizo. Texas.
lakini na mimi utafurahia ya kwangu.
Hapa vipi kama ametumwa? Kwa babake anataka kuniharibia mudi kabisa. Wewe, mimi maisha yangu yenyewe misondo, yani maisha yangu yenyewe ngondo.
Tumuombe tu Mungu dada yangu, Mungu atatusaidia. Wataturuhusu kwenda kanisani na kakako atapatikana.
We Neema, hapo umefuata nini? Na kwenu ni pale. Kumbe wewe ndio unayemharibu mdogo wangu. Haya, toka kwenu.
Na mwaribu.
Lakini nini mama, ondoka kwenu.
Azumbaka, azumbaka, iya, azumbaka, azumbaka, iya, azumbaka, azumbaka, iya. Shangazi, shangazi nisamee. Nampelekea mtoto wa watu mioto. Nisamee shangazi. Nisamee tu.